Worship God when my knees are down. I could be crying to God because He's a sure God. These are the end times. You people, you are just playing here. If you can watch what people of Turkey and Syria are passing through. Right now, some of them are not nowhere to be seen. They have been covered. Wamefunikwa kwa sababu ya earthquake. Lakini wewe unamtazama mtu anayepiga magoti, hata huna aibu. Akisema tuimbe, unaimba ni kama hutaki kuimba. Hizi ni siku za mwisho. Mungu ataangalia mambo yako ambayo umefanya kwa hii dunia, mazuri na mabaya. Hata kusimama kumtolea tu Mungu ushuhuda, you cannot. You cannot even say thank you, Jesus. It's a shame. You cannot stand and praise God. It's a shame because you don't know where you are going. If you knew where you are going, you could be praising God. You could be doing what our pastor was saying. You could be running in the house of God each and every time. But I love you people. I love you very much.
Amen.
I came here when I'm not okay. Really, I was worse. But just kneeling down here, because all the prayers we pray are here, I'm healed.
Amen.
Hallelujah. Praise God. Mungu hapendi watu wa kusitasita. Should I go to church today or no? God doesn't want. If you check Hebrews chapter 10, verse 38. Come and read for me. Read in Swahili. My righteous people, however, will believe and live. But if any of them turns back, I will not be pleased with him. We are not people who turn back and are lost. Instead, we have faith and are saved. Praise God.
Amen.
Where are you? Wewe ni mtu wa kusitasita. If you are one of them, God is not pleased with you. Whatever you are doing, God is not pleased with you at all. Whatever you are doing, even if in your house, as you are talking to your heart, today I don't want to go. Aya, let me go when they have started. God is watching you. Hiyo roho ya kusitasita na ikawatoke katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha tumtumikie Mungu, for these are the days, these are the end times. You may think it's a lie. Even the scientists themselves, they are talking about it. They are unable. They are surprised with what's happening now. So who are you not to worship God? Our God is just around here. It's not far. Whatever situation you are in, He's there to help you. He's there to heal you. He's there to deliver you. He has not forsaken you. He wants you to cry out. Anataka umlilie. Anataka umkimbilie. Na yeye ako tayari kukuponya. Wacha tuache uzembe. Wacha tuache mambo ambayo yasiyofaa. Kusimama tu waambie Mungu, kweli Mungu, umepitia shida mingi kabisa, umelilia Mungu. Kusimama mbele tu ya umati useme kweli, kufika hapa Mungu amenipigania na ninamshukuru. Even that one only, it pleases God. When you thank God in small things, He will give you the bigger ones.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najua mnajijua. Ambia Mungu. Ukifanyia Mungu haya, na hata na yeye pia atakufanyia mbele ya Baba yake.
Hallelujah. Let us get ready to welcome our administrator. We recognize his presence.
Praise God.
Amen.
It's a good thing to be in the house of God. And I'm glad to be among you all today again for us to worship and serve God together. I'm happy with the messages today I've heard, the one from Pastor Joseph, the one from our brother who taught us this morning. They are all pleasing messages that are spirit lifted.
Amen.
What I will encourage all of you to do is to put your trust in God.
Amen.
Do not take God. Do not take God for a joke. Don't think that God is such that what He has written in the Bible will not come to pass. Everything that He has said in the Bible will come to pass.
Amen.
But if only you trust in Him and you put Him to the test, you will see what He can do. I'm happy to see all of you today in the house of God.
Amen.
Why am I happy? I'm happy because the world we are living in today, people are concerned much more about what to eat, what to wear, worry about jobs, worry about the surrounding affairs. So people are giving less attention to God. When you give God less attention, He too will give you no attention. If you give God your attention, He will give you more and more of His attention. His attention will fulfill everything in your life. That is why we should be able to come in the house of God with an open heart, clear heart, joyful heart, happy heart. And I will also encourage all of you, don't ever, don't ever go with spirit of grudges. Grudge, grudge, grudge. It builds a bridge between Satan and you. If you keep grudges, if you keep animosity, if you have evil desire for your fellow man, you are building a bridge between you and Satan. That is a bridge that Satan is going to use to come to you. But if you have a clear heart, you have a clean spirit, whenever you get on your knees to pray, your prayers go straight up to God. Nothing can stop your prayer. Some people start to pray, they get down to pray, they suffer for 30 minutes. They are going nowhere in their prayer because something is blocking their prayer. But if you go before God with clear heart, clear spirit, loving everybody around you, it doesn't matter what that person has done to you, but loving everybody, you have built a bridge between you and the Holy Spirit. Your prayer will always be answered.
Amen.
Your prayer will always be answered. It's not a joke.
Amen.
Prayers can break all barriers. If anyone tells you that God is not true, tell them, say, let's put it to the test. I can tell you that God is true. Because when it comes to testimonies, I got thousands of testimonies to show you that God is true. I have been involved in plane crash. Plane crash. Plane was about to crash with us. And because I had prayed that morning before getting on the plane, the plane stayed one place for like 45 minutes. It was not moving. It just stayed one place for 45 minutes, not moving. In the end, God delivered us from that plane crash. I got so many testimonies to tell you that God is true. I have found money in my bank account when I didn't have any money there. Two times. Two times when I could have been disgraced because of money. I found one happened right here in Kenya when I was at Gigiri. I found $3,000 in my account when I didn't put it there. And And I was afraid to use the money because I said, I didn't put the money there, how did it get there? But it was God that did it.
Amen.
It was God that did it. And it happened again to me in my country. I needed money, I didn't have money. I went to check my account. I saw money in my account. How the money got there, I don't know. I started asking over and over. I didn't know how the money got in my account. I used the money. It was because God didn't want me to be embarrassed. God is the God that is involved in the impossible things of your life.
Amen.
What is possible, God is not interested in those things. What is impossible, that's what God is interested in. If you take the difficult things to God, God will answer you. God knows you are supposed to wash your own clothes. If you wash your clothes, God is not interested in those things. What you are able to do, God is not interested in those things. But what you cannot do, that's what God can do for you. That's where you know that God is God. So try your God. I thank you all for coming today to worship.
Amen.
Because coming to church is difficult. It is difficult. Why? Because something will be pulling you back. Don't go. Don't go. Don't go. But you try your best, and today you are here. I can assure you, coming in the house of God today, it was not in vain. You are going to go back with blessed spirit.
Yes. Amen.
Because there's nobody that goes before God and goes back to see. Once you enter God's house, you go back with blessing. Once you enter God's house, you go back with blessing. But if you deny God, God will deny you. I'm telling you, if you ask about difficulties, I can tell you about difficulties. If you talk about hunger, I can tell you about hunger. If you talk about joblessness, I can tell you about joblessness. If you talk about people who don't have homes, I can tell you people who don't have homes. Because I have been all of those things before. You tell me about children that are sick, but they don't have money to go to hospital, I can tell you that because I had a son who was every month he was sick and was rushing to the hospital, but I didn't have money. I thought he would have died, but he didn't die. So I know all those things. But God took us out of them all. God did not tell you the journey is going to be easy. God said it's going to be hard. God said it's going to be hard. So yes, you know it's going to be hard. But he said, even though it's hard, but I will make it easy for you. So we praise God for this day. May the Lord sanctify his word by our Christ's sake.
Wenye makali
Wenye makali kuwili,
kuwili, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi ya Shetani.
na pajua pale unapokaa, hapo pale unapokaa, hapo ndipo pana kiti cha enzi cha Shetani.
Nawe walishika sana jina langu,
Unalishika sana jina langu
wala hukuikana imani yangu,
na hukukataa imani yangu,
hata katika siku za Antipa
hata katika siku za Antipa shahidi wangu,
mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu,
shahidi wangu aliyeuawa kati yenu.
hapo akaapo Shetani.
Hapo ndipo anapokaa Shetani.
Lakini ninayo maneno machache juu yako,
Niko na maneno machache juu yako.
kwa kuwa unao huku watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atia ukwazo mbele ya Waisraeli.
Acha. Praise the living God. Hapa malaika anaandika habari, barua kwa kanisa lililoko Pergamo. Kanisa hili ni mimi na wewe. Biblia inasema kwa kanisa lililoko Pergamo, kwa kanisa ambalo mimi na wewe, anasema ninajua dhiki yako, ninajua shida unayopitia, lakini hapo pale unapokaa, hapo ndipo kuna kiti cha enzi, na ni kiti cha enzi cha Shetani. Haleluya! Viti vya enzi vya Shetani. Ndiposa unaonaga unaombea mtu homa, homa inaenda, kesho yake yeye homa ni yule yule tu. Unamwombea matatizo inaondoka, kesho yake matatizo ni ile ile tu. Unafanyiwa deliverance hapa, mapepo yanaondoka, kesho yake deliverance ni ile ile tu. Ni kwa nini? Ni kiti cha enzi. Hii nafasi Unapoondolewa kitu, akatisha kiti cha enzi cha Mungu akae ndani ya moyo wako, akae ndani ya nafsi zako, ili hii roho ya Mungu ikae, roho ya uzima ikae, roho ya uhai ikae, roho ya nguvu ya Mungu ikae, roho ya ushindi ikae, roho ya utawala ikae, roho za magonjwa ziondoke kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Ulipofungwa mikono na watu wa ushago, ukafungwa akili na watu wa ushago, huwezi kuja hata ufikirie ufanye kitu, huwezi kufanya chochote, huwezi kazi hakuna, kwa sababu viti vya enzi bado vinanena. Kiti cha mamlaka. Biblia inasema ninajua dhiki yako na ninajua shida yako, lakini pale mlipomuulia shahidi wangu mwaminifu Antipa, hapo ndipo kuna kiti cha nani? Cha shetani, kiti cha mamlaka, kiti cha uwezo. Leo kwa jina la Yesu tunaangusha viti vya shetani ndani ya maisha ya mwanadamu, tunaangusha viti vya shetani ndani ya kanisa la Mungu, tunaangusha viti vya shetani ndani ya nyumba zetu, ndani ya nyumba zetu, ndani ya watoto wetu, tupate kupona kwa jina la Yesu. Hatuwezi tawaliwa na viti vya enzi vya shetani. Ulipoondolewa magonjwa, ulipofanyiwa deliverance, kuna kitu umeshikilia, hata kitu umefunga kwa kiuno haka ni ya nini? Ni kiti cha enzi cha shetani. Sasa anaikujia, anasema bado uko na mali yangu, unanifukuza niende wapi? Dawa ulipobeba kutoka ushago ya kukamata mabwana za Nairobi ambao wako na pesa, unawanyemelea hivi, ni kiti cha enzi cha shetani. Achilia, achilia, Yesu apate nafasi ndani ya moyo wako. Praise the living God. Uzinzi, uzinaa umejaa kwa sababu kuna kitu bado umeshikilia cha shetani, Ibilisi. Achilia mali ya shetani, achilia mali ya shetani, achilia mali ya shetani.
Amen. Amen.
Yesu apate nafasi. Anataka kujenga kiti chake cha enzi ndani ya maisha yako. Mungu Baba, kumbuka watu wako popote mahali walipo. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ninaachilia uwezo na mamlaka. Kiti cha enzi cha Mungu kisimama juu ya maisha yao, na wewe kiti cha enzi bado umeshikilia. Tunang'ang'ana ukuwe sawa, tunang'ang'ana mambo yako yabadilike, lakini tumeshikilia shetani. Wewe unafikiria siku moja tu usipoomba, usiposoma neno la Mungu, ni faida gani shetani amepata? Faida kubwa, kwa sababu unapoomba na kusoma neno la Mungu tayari umedeclare war against the devil. Ndio sababu ameleta technology, akili ameleta technology. Mtu unaweza kaa kwa simu 4 hours na uchoki. Ni kiti cha enzi mpaka amekuletea kwa mkono. Sasa uko tu busy tu. Yaani kaa na mtu kwa gari kutoka hapo Masimba mpaka town, hata hajui amefika wapi. Hapo kwa simu tu. Na achoki, lakini Biblia hata hajui mahali. Hajui mahali iko. Kwa sababu kiti cha enzi cha shetani kimesimama, kimeinuka, kimeinuka. Lakini leo kwa jina la Yesu ujitangazie mwenyewe, ninaangusha viti vya enzi vya shetani, ninasimamisha kiti cha Mungu ili utaweze kutawala, upate nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Every day you are the one who is sick. Every day you have malaria. Every day you have no. Ni kiti cha enzi. Wewe una matatizo, tatizo ni kiti ambacho shetani anapata nafasi anakaa. Alipofukuza mapepo kwa yule mtu, mapepo akafukuza, mapepo zikamuuliza, Bwana, tunakuomba ee Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Mpaka pepo anajua huyu ni mwenye mamlaka na anatoka kwenye Mungu mbingu cha Kenya. Akasema usituamuru twende mahali pengine, tuamuru tuingie nani? Tuingie wale nguruwe. Na tukiingia wale nguruwe wakaingia baharini. Kiti cha enzi kimeng'olewa na kiti cha enzi cha Mungu kinachukua nafasi.
Kwa hivyo usipoachilia kiti cha enzi cha Mungu kichukue nafasi ndani ya maisha yako, utafinyiliwanga dada yangu, utafinyiliwanga ndugu yangu. Haleluya. Ufunuo mlango wa 4. Kiti cha enzi cha kanisa ambayo ni madhabahu. Je, ni nani wa kukijenga? Ni nani wa kukisimamisha? Ni nani wa kuinuka na kusema Bwana, kiti chako cha enzi ambapo tunakuabudia na kukutumikia, Bwana, wacha kiwe sawa kwa utukufu wa jina lako. Mwanadamu anapofika kanisani anaangalia time sana, anaangalia masaa sana, waharakishe waende nyumbani, aende afanye bado kwa mambo yake, aende akatazame televisheni, aende aangalie vipindi, aangalie wrestling, aangalie Sultana, aangalie vipindi vya kimapenzi, aangalie soap opera, aangalie vitu vyote, aangalie kinafro, lakini kanisani anataka waharakishe, maana kiti cha enzi cha shetani kimekamata na shetani amekaa ndani ya kifua chake. Praise the living God. Inasemaje Biblia? Ufunuo chapter number 4. Changamuka Bwana.
Nasema baada ya hayo
Baada ya hayo,
naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni,
Revelation chapter 4.
na sauti ile ya kwanza niliyosikia
Sauti ya kwanza niliyoisikia
kama sauti ya baragumu
ni kama sauti ya baragumu
ikinena nami ikisema,
inanena nami na ikisema,
panda hata huku,
panda pande za huku,
nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi
utaonyesha mambo ambayo hayana budi kutokea.
kwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika Roho,
Nilikuwa katika roho. Kuna vitu vingine haviwezi kuja kama uko katika mwili. You must be in spirit so that you can see what is in spirit.
na natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Piga Yesu makofi mazuri kwa utukufu wa jina lake. Mpe Yesu sadaka mazuri ya makofi. Mpe Yesu sadaka nzuri. Biblia inasema, Yohana anasema nalikuwa katika roho na nikaona kiti cha enzi kimeinuliwa juu mbinguni. Kwa hivyo huwezi kuona vitu kama uko ndani ya nini? Ndani ya roho. You must be in spirit so that you can win the war, spiritual war. You must be in spirit. You can't fight spiritual war in physical. You can't. Biblia inasema naliona na tazama, mtu amekaa kiti cha enzi kimeinuliwa. Kiti cha Mungu kina mamlaka. Endelea. Kaa chini.
Naendelea kusema, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki.
Na yeye sasa, hii ni mbinguni tumeingia. Hii ni ufalme wa mbingu tumeingia. Wale ambao umezoea, Bwana ninatangaza leo, wale maadui ambao wanakupiga hawatakupiga tena, hawatakuweza tena. Bwana amesema imekwisha. Imekwisha saa ngapi? Watapigana na wewe, hawatakuona. Walikuja njia moja, wataenda njia saba, watakuja na njia saba kwanza wakiwa wengi zaidi. Penda injili kama hii, mahubiri kama hii. Wahubiri wa siku hizi waliona mpendi, wakageuza. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Penda injili iliyo na msomo, penda injili iliyo na onyo, penda injili iliyo na wokovu, penda injili iliyo inayoenda mbinguni, penda injili iliyo sawa sawa inayokuchoka kuwili na upanga.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki,
Yeye Aliyeketi ana mikono miwili ya yaspi na hakiki jiwe.
Na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi,
Upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi,
ukionekana mithili ya zumaridi.
ikionekana mithili ya zumaridi.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi.
Viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi.
Na juu ya vile viti naliona wazee 24
Nikaona juu ya hiyo viti, nikaona wazee 24
wameketi wamevikwa mavazi meupe,
wamevikwa mavazi meupe,
na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
wamekuwa na taji ya dhahabu.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme wa sauti na ngurumo.
Inatoka umeme na sauti ya ngurumo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kiti cha enzi cha kanisa madhabahu kimepambwa kivipi? Kimewekwa kivipi? Hii kiti cha enzi cha Mungu kimepangwa sawasawa. Mithili ni mithili ya moto, ni jiwe la yaspi na hakiki. Sasa hii je, nani atakipamba? Ni nani atashuka? Malaika? Ni nani atakuja arembeshe? Ni Yesu. Ni nani atakuja atengeneze? Ni Bishop, Askofu? Ni sisi wenyewe. Tutengeneze kiti cha enzi cha Mungu, naye Mungu atajenga makao ndani yetu. Ondoa fitina ndani ya maisha yako. Ondoa kiti cha enzi cha hasira. Ondoa kiti cha enzi cha masengenyo. Ondoa kiti cha enzi cha uongo. Ondoa kiti cha enzi cha laana. Ndimi yako inaongea laana tu, hujaye waza mawazo mazuri mwenyewe. Hiyo ni kiti cha enzi, kivunje leo kwa jina la Yesu. Weka pata kiti cha enzi cha Mungu.
Endelea kusema, na taa saba za moto zilikuwako.
Teremka chini huko basi.
Verse 6. Nasema na
Verse 8.
verse 8 nasema, na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
10.
Verse 10, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai,
Umsujudie yeye aliye hai.
humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa wakisema, umestahili wewe Bwana unastahili wewe Bwana wetu wa Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Wachia. Praise the living God. Biblia inasema alipoangalia katika roho, aliona kiti cha enzi kimewekwa, kiti cha enzi cha Mungu ambapo kimepambwa sawasawa. Lakini swali langu ni je, ni kwa nini ndivyo tunakaa? Unaangalia mwanadamu, unaangalia safari yake ya kwenda mbinguni ni ngumu. Mbinguni ni mbali dada yangu, mbinguni ni mbali ndugu yangu. Hata mimi nakasana, ninaangalia makosa yangu, dhambi zangu ni ngapi, nikijichoka sawasawa, Roho Mungu akinisaidia. Maana aliponiinua katika hayo maono nilitetemeka, na nikasikia yule mtu nilikuwa natembea na yeye katika hizo mbio, akaniambia, nikasikia ananiambia, injili saa hii igeuze, mgeuze injili, mgeuze maombi. Mungu ataanza kuinua, Mungu ataanza kuonyesha maono makubwa. Kumbe hii maombi ya Bwana kwa jina la Yesu, Bwana ninaomba Yesu, angalia nimeng'ang'ana sana, angalia watu wanabarikiwa, mimi kazi nazunguka hakuna. Kwa kumbe ni upuzi na ni kelele mbele za Mungu, ni kelele. Dhambi imejaa, wanadamu umekataa kwa ajili ya dhambi. Tumechukua dhambi ni kama ugali na nyama. We love sin. We eat sin like we eat food. We don't want Christ. We are running away from him. Turn back to him.
God of mercy is ready to forgive you. Praise the living God. Anataka uende ukae naye kwenye kiti chake cha enzi, mkae pamoja naye. Anasema hawa watu nitakaa pamoja nao, nikule pamoja nao, watakuwa wana wangu na mimi nitakuwa baba kwao. Mpe Yesu makofi mazuri. Tutakula pamoja na yeye, tutaishi pamoja na yeye, tutatawala pamoja naye milele na milele. Praise the living God. Kumbe injili na ubiringi zote kumbe inakuwa kelele. Ndio nimejua Ijumaa. Nimejua Ijumaa na nikasema Bwana nisamehe. Msamaha hakuna. Unaangalia watu wamejiweka kwa masturbation. Kiti cha enzi cha shetani kimekamata mwanadamu. Wanaume wako masturbation, wanawake wameingia masturbation. I was shocked. Tena shocked. Unatimiliza haja ya mwili wewe peke yako, uniambie unaenda mbinguni gani? Gani? How? Lesbianism imejaa, gayism imejaa, fornication imejaa, wizi umejaa. Mbinguni ni wapi? Kwa hiyo tutakuja kujaza kanisa tu tuonekane turudi nyumbani. Siku ya mwisho, siku ya ghadhabu, siku ya kuzimu itakapofika, ndio kila mtu atakimbilia mhubiri, Bwana pastor, mbona hukutuambiaga hii? Kuniambia ningewacha. Mbona hukusema wewe ni mbaya? Basi naye kwa sababu hakusema, wewe pia anachomeka, mniachilie, niachilie, niache kila. Na hiyo itakuwa tu. Yeah? Yes. It will be too late. Praise the living God. Yaani mimi sikuwa najua masturbation ni kusema, nilisikia umesikia. Na nikafunuliwa. Najua unajua nini nasema. Kama ni mmoja wao, kata story. Kata kabisa, kata kabisa. Waje na kiti cha enzi cha Mungu ndani ya mawazo yako, ndani ya akili yako, ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako. Atakapokuja mwana wa Mungu, utakaa pamoja naye, utakula pamoja naye, utacheka pamoja naye, utashangilia pamoja naye milele na milele. Haleluya, haleluya. Uongo tuache, wacha uongo, wacha uongo kabisa, wacha ujanja kabisa, wacha. Hata pastor, nimeshikana kidogo, tutaonana Mase, uniambie Mase ya uko kwa nyumba kanisani huku nimeshikana jo, come back, come back, rudi kanisani, upokee habari kama hii, injili kuchonge sawa sawa, injili kunyoroshe sawa sawa, ndiposa akikuja basi hiyo siku nimeondolewa hukumu, anasema habari hii ulisikia, kwa sababu hii record inakuwa recorded. Kila mtu dhambi zake, everybody with his sin, it is being recorded every time, every hour, every move you take inakuwa recorded. Rekodi ya mbinguni inachukua. Biblia inasema kuna mshipi inazunguka inazunguka hivi kwenye bahari ya kioo, ikirekodi kila matendo ya kila mwanadamu, ina rekodi. Ndiposa hakuna siku umai wote hata umekaa na Pastor Bella, you have never dreamed yourself you are with Pastor Bella talking about God. You are there. Hujawahi. Hujawahi hata mhubiri mmoja hata wa Kenya, hata ile wa kuuza nyota. Hujawahi. Hujawahi. Hujawahi hata kitabu moja. You have never dreamed yourself you are reading the book of Matthew chapter number 24. You have never. Hujawahi. Sasa kama hujawahi, anza kuokoka tena. Okoka tena upya, basi useme ni basi sasa kwa sababu unajua mtu anajuaga kenye kinamfinya kwa mguu. Hujawahi. Kile unaotaka tu wazee wa zamani Wale wazee kukukaa kanasema kanakupea sheria hadi mnangoja kakuja kaniambie mimi. Kwa hiyo ndio praise the living God. Enda waambie baba yako wakati walinizika wako nizika na kiatu na ile nguo yangu, kwa nini walipea ndege hiyo nguo yangu, nataka warudishe na wanichinjie mbuzi. Mtu alikufa anakupea sheria, alafu unamwambia no fire, alafu unajaribu kutishatia ile moto, I cast in the name of Jesus fire. Kwa nini anakuja na panga, unakimbia, unatoroka, unatoroka pale. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. So once you obey masharti ya mtu aliyekufa, tayari wewe ni mtumwa wake, wewe ni mtumwa wake. Yaani mtu anakuja kashoso, sasa mtoto kama huyu, kama mtu anamsumbua, tunaomba, tunakemea, tunaitisha fire, tunaitisha fire, tunaitisha moto, tunaitisha kwa lugha zetu zote, mlilo haikuji. Sasa kwa sababu matendekeza amekaa, anataka umuite, atapelekwa ushago anyolewe. Nonsense. Kutumikia viti vya enzi vya shetani na tunaacha viti vya enzi vya Mungu tulio na mamlaka. Jichonge sawa sawa. Hadi nyoka inakuja na kulamba, nyoka inakulamba, hata huwezi stuka useme toka. Sure, the snake in the dream anakuja na kulamba, inazunguka hivi, hata ustuki. Na ukiamuka unasema oh, we nimeota ndoto mbaya, lakini nimeota tu nyoka. Shetani ashika, una communicate na shetani, unapiga yeye emba eh? Yaani wewe hakuna siku mahali Mungu amekuinua kwa maono hivi akuonyeshe kiti chake cha enzi vile kilivyo na mamlaka. Hakuna siku, no day, hakuna siku mayo hata malaika akitembea. Enda waambie mtu fulani aache hivi, enda waambie mtu fulani afanye hivi. Malaika kina Musa kina Ibrahimu hawajawahi kuwaona. Mimi nilionaga kitambo na nikastuka na nikapeleka habari kwa kazini yangu, akakataa. Baada ya one week akashikwa, akapigwa na akafungwa jela. Wapendwa, come back, come back, repent, tuache dhambi. Hata mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga, inakata hata mimi inanikata. Come back, acha dhambi, ingia kwenye ufalme wa Mungu, tuingie kwenye kiti cha enzi. Leo wache nikwambie, kuna kiti chako cha enzi mbinguni kimeandaliwa na kimeandikwa jina yako, na hicho kiti hakiwezi kaliwa na mtu mwingine. Kama ni comfort ni comfort peke yake. Hicho kiti kinawaka moto, kiko na mithili ya yaspi. Ukiangalia pande hii ni dhahabu, ukiangalia pande hii ni malaika ameweka security. Ingekuwa mimi ningekuwa nimempigia Yesu makofi mazuri, maana nimeandaliwa makao, nimeandaliwa makao. Yesu aliposema ninaenda kwa Baba, na ninapoenda kwa Baba aende kukaa, naende kupumzika, anaenda kuandaa nini?
Makao
Makao ya nani?
yangu.
Yako na mimi, makao yetu. Imagine miaka ngapi sasa hivi imepita 2000 sijui na Bwana anatengeneza makao yako, lakini unatengenezewa makao, wewe unabomoa. Wanatengeneza makao, wewe unabomoa. Mungu akiangalia, Biblia inasema, Yesu alisema mahali palipo na sadaka na dhabihu yako, hapo ndipo moyo wako utafanya nini? Utakuwa. Sasa sadaka yako hakuna, fungu la kumi hakuna. Sasa ukikufa unarandarandanga tu, roho inarandarandanga tu huku tu. Ukiingia tusichana tu ndugu yako ukituhangaisha, naombea hapa, Nani ni nani? Mimi ninakumicha, unatakaje? Mimi sikuoleka, huyu naye hawezi oleka. Mimi ni mmoja kwisha, mimi nilikuwa nakatakatia watu kuni ushago, huyu naye nani amemwajiri? Sasa nafanya kazi, kanasumbuliwa, inasumbuliwa kazi, unafutwa, unarudi ushago, unakaa jua saa hii inawaka, unasema unasikia tu umebeba shoka unaanza kukata kuni. Kumbe ile spirit. Kiti cha enzi cha shetani ni madhabahu. Praise the living God. Hallelujah. Rudi kwa Mungu. Tukirudi kwa Mungu tutamuona. Tutamuona matendo yake. Na atuponye sisi sote magonjwa. Atuponye sisi sote uchumi wetu. Aponye sisi sote makao yetu. Aponye watoto wetu. Aponye elimu yao. Tafadhali tusimame na neno la Mungu. Tusimame na madhabahu hii. Hii madhabahu hii haya madhabahu utaona mabadiliko yake.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Sema salama, salama rohoni, mimi ni salama, ni salama, ni salama, ni salama. Sema salama, salama rohoni, roho, mimi ni salama. Sema salama, sema salama roho, mimi ni salama. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwake. Kristu ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Sema salama rohoni, ni salama. Sema salama. Out in the name of Jesus. The spirit of death. The spirit of death. The spirit of success near syndrome. Out in the name of Jesus. The spirit of sickness. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. The spirit of accident in your life, in your family. Out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. The spirit of fornication in your life, in your family. Out in the name of Jesus. The spirit of curses in your family. Out in the name of Jesus. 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 The spirit of cancer. The spirit of cancer in your life. Out in the name of Jesus Christ. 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 The spirit of Cast out the demons of your life.
Paza sauti yako.
Cast out the demons of your life.
Kemea hiyo magonjwa leo kwa jina la Yesu.
Cast out the demons of your life. That is tormenting your life. That is making you suffer.
Kemea yote kwa jina la Yesu.
Stop it now in the name of Jesus.
Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo maagano, vunja hiyo vitu vya enzi vya shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tonight in the name of Jesus Christ. Tonight in the name of Jesus Christ. That is making you suffer. That is messing your life. That is messing your family. That is messing your family. Messing your heart. Out in the name of Jesus.
Command it out, command it out, command it out.
Command it out. Command it out. Command it out today. Command it out today.
Kemea hiyo mauti, hiyo magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Command it out. Command it out in the name of Jesus. Pray the Lord. Pray the Lord. Command out the name of Jesus. Pray out the name of Jesus.
Out, out.
Out the name of Jesus. Out the name of Jesus. Vomit it. The spirit of the spirit of out the name of Jesus.
Vunja yote vitu vya enzi vya shetani, vunja vitu vya enzi vya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Out the name of Jesus. Out the name of Jesus. Say out the name of Jesus. Say out the name of Jesus. Say out the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
The name of Jesus Christ.
Vunja yote na madhabahu, vunja madhabahu ya shetani, vunja madhabahu ya shetani, vunja vitu vya enzi vya shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kiti cha enzi cha magonjwa out, out, out.
Yes, Lord. Out the name of Jesus. Out. Out.
Kiti cha magonjwa out, madhabahu ya shetani out, out.
Out. Out. Out. Out the name of Jesus. Out the name of Jesus.
Maroho ya kansa out, maroho ya kansa, maroho ya ukimwi, maroho ya kuzunguka, roho ya usherati, roho ya fitina, roho ya chuki, roho ya hasira, roho ya masturbation out, out.
Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out. Out.
Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya ajali, roho ya ajali, roho ya malaria, roho ya malaria, roho ya malaria, kuumwa na tumbo, kuumwa na kichwa, out, out, kuumwa na mgongo, kuumwa na mgongo, mateso, mateso ya kukosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Omba kwa jina la Yesu. Vunja hiyo magonjwa, vunja hiyo roho ya kukushika, usirudi nyuma tena. Vunja yoyote, vunja minyororo ya shetani anakuvuruta nyuma. Kataa kwa jina la Yesu. Out, out, out. Command it out. Hiyo roho iko na masikio, si hata isikii inasikia. Iamrishwe kwa jina la Yesu.
Name of Jesus.
Si hata isikii inasikia, inasikia, inasikia kwa jina la Yesu.
The name of Jesus. In the name of Jesus. Command out in the name of Jesus.
For the power, for the fire, for the fire, for the fire, for the Spirit, Holy Spirit, kwa jina la Yesu.
Call upon the Holy Ghost. Power of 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 the Holy Ghost.
Out, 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 out.
Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost.
Kiti cha enzi cha shetani kwa jina la Yesu.
Power of the Holy Ghost. Jesus.
Out, out.
Power.
Omba, omba, pray, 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 pray. Pray, my brother, pray, my sister.
Power of the Holy Ghost.
Pray, my brother, pray, my sister.
Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost.
Kataa kwa jina la Yesu.
Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost.
Kataa kwa jina la Yesu.
Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost.
Kwa jina la Yesu.
Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost.
Out, out, out.
Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost.
Out.
Out of the
Command it to go to hell and burn in fire. Burn in fire. By power, by authority. By power, I have given. Out! Out! Out, out, out. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Spiritual aid. Ajali yote. Accident. In the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out, out. Kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Vunja, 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 vunja. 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 Break every chain. Break every chain. Break every chain.
Fire! Holy Ghost!
Satanic chain. Break every chain.
Fire!
Break every chain.
Fire!
Every padlock.
Fire!
Every padlock.
Fire!
Every padlock.
Fire!
Power, power. Power of the Holy Spirit. Power, power. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kataa, kataa. Kanyaga yote. Kanyaga yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Every padlock.
Out!
Satanic padlock.
Out!
Satanic padlock.
Out!
Satanic chain.
Out!
Satanic chain.
Out!
Satanic order.
Out!
Kwa jina la Yesu.
Out!
Kwa jina la Yesu.
Out!
Out, out, out.
Out!
Out, out, out.
Out! Call upon the blood of Jesus. The blood of Jesus in your life. The blood of Jesus in your life. The blood of Jesus. Call upon the blood of Jesus. Call upon the blood of Jesus. The blood of Jesus, Lord. The blood of Jesus, Lord. Healing the name of Jesus Christ. The blood of Jesus. Call upon the blood of Jesus.
In your health, the blood of Jesus. In your family, the blood of Jesus. In your family, the blood of Jesus.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
In your health, the blood of Jesus. In your healing, the blood of Jesus. In your job, the blood of Jesus. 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 The blood of Jesus.
Kwa kazi yako natangaza damu, kwa boma yako damu ya Yesu, kwa maisha yako damu ya Yesu, pale unalala damu ya Yesu, pale unafanya kazi damu.
Damu ya Yesu. The blood of Jesus. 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 The blood of Jesus.